The future is now.
Mambo vipi wana SNS popote pale ulipo, siku nyingine nzuri sana hii tunapokutana hapa kwenye RoundUp. Tumekuwa kimya kwa kipindi kirefu kidogo kutokana na sababu ambazo zilikuwa juu ya uwezo wetu, lakini tumerejea. Tumeona malalamiko yenu, wengi mmekuwa mmemiss, au sio?
Rona.
Lakini ni kutokana na sababu ambazo dunia sasa hivi ipo katika kawaida mpya, the new normal, kutokana na janga la COVID-19. Kuna wakati hapa ilibidi tuwe tuna observe ile social distancing, na ndio hivyo tena RoundUp ikawa haifanyiki, lakini sasa hivi tutajitahidi kurejea vizuri kwa ajili ya kukufurahisha wewe.
Yeah.
Kuna mengi mapya ambayo yatakuwa yanakuja, zaidi tu ya kuzungumza ushubwada au mambo ambayo yanaendelea kwenye entertainment na vitu kama hivyo, lakini tunaahidi kukufurahisha zaidi, au sio guys? Mkoje?
Freshi.
Fresh eh?
Shwanga kabisa. Shwanga.
Kwema kabisa niseme.
Okay.
Mimi nimefly timu kuipata tena kwa mara nyingine, maana tulikuwa tunaonana mara kwenye Zoom, mara tunaonana kwenye WhatsApp, kwenye group, kwenye nini.
Mara wapi? Godi, ila Godi alikuwa moga. Godi alikuwa moga kwenye Rona.
Umeona bwana.
Ah, na mogo.
Aisee, vibaya.
Alikuwa moga.
Kuna
Afya yangu mgogoro. Sasa afya yangu ikiwa mgogoro lazima, afu sisi ndio tulikuwa wahusika wakuu kwenye
iko
Yeah.
janga hili. Kwa hiyo tulikuwa na kwamba muulize mwenyewe.
iko chuma. Iko chuma spana mkononi. No.
Mwenyewe niko naye jirani na tulikuwa tuonani. Jiulize sasa itakuwa nyie.
Ase.
Anaweza asitoke asubuhi mpaka kesho na kesho kwa asitoke tena.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani ikifika Jumaa nyumbani
Wiki nzima.
Wiki nzima hatoki huyo hata
itoke. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi na kati ya watu ambao hawakuathirika.
Yeah.
Yaani afya yangu haikucheza kwa namna yoyote kutokana na janga hili.
nalona
Namshukuru Mungu kwa sababu niliweza kufuata taratibu zilizokuwa zinahitajika.
Yeah.
Namshukuru Mungu, now we are back.
Sawa sawa. So Frederick Bundala Skywalker, niko na nimezoea Esco Donald, Esco tuko naye leo hapa. Nipo na Godfrey Rugamba, Fundi Bisho, Baby Sky,
Yeah.
Lodi Heri pamoja na mgeni hapa.
Na mgeni mpya
Mbini awe wa
pia.
tunaointroduce leo.
mwisho leo kumtambulisha.
Yeah.
Chris Favor sio mgeni kwenye RoundUp, tushawahi kumkaribisha mara kadhaa,
Yeah. Yeah.
Lakini
hasa pale tunapohitaji ufafanuzi wa jambo ambalo
Fulani.
Ambayo yeye ndio gwiji kwenye hilo.
alishuhudia.
Yeah.
Yeah, na leo kwa sababu hii ni topic ambayo inamhusu yeye na alikuwepo, tumeona tumwalike.
Moja kwa moja.
Chris, inakuwaje mzee?
Mungu anasaidia.
Yeah.
Yeah, tuko hapa leo.
Alfajiri ya Jumapili umelala saa ngapi?
Saa 12 kasoro, ilikuwa saa 11:30 kwenda dakika 45 tuseme hapo. Kwa hiyo ni kama saa 12 kabisa.
Okay. Baada ya kuwa umepiga suti yako nyeusi amazing.
Jana unajua
Kwa hiyo ukumbini Chris umetoka saa ngapi?
ukumbini tumetoka saa 10, saa 10 kasoro tuseme. Sasa nikarudi kidogo nikawa napandisha kuna baadhi ya story na nini, kwa hiyo saa 11 nikawa nalala hapo.
Pole kwa kweli mlipendeza. Wewe na ile
Yeah,
No.
picha kali trend ya kila mtu alikuwa na
jana
Ila kile kisuruali kile cha Esco.
comment. Kile kiswahili chetu kiliharibu ile.
unajua jana ilibidi tuvunje makabati kidogo.
Ya, kwa kweli.
Kutokana na kile ambacho yes.
Yaani mlipe heshima shughuli ya
Alafu mimi ndo nilikuwa napitisha.
yule binti.
Okay, tiki hii hapo uko fresh poa.
Kaa hivyo. Ai, kile kiswahili kukiona.
Haya, anatoka na mwingine tiki. Yaani nilikiona nikamwambiaje, nilimuuliza pale pale nikamwambia hivi wewe ukirudi utakivuaje hicho kisuruali?
Akasema niko comfortable.
Utapaka mapovu ama nini? Anasema atatumia magazi juto kukivua.
lazima apake Vaseline kwenye gaga huko ili kipate kuteleza.
Esco bwana. Eti atatumia magazi joto.
Atatumia magazi juto kukivua hicho kinani kisuruali.
Au sio?
Yeah, kwa hivyo ndo hivyo, kwa sababu unafahamu shughuli yenyewe ilikuwa inahitaji kidogo watu waende sio tena kiselasela sana kama
Yeah.
Yeah, sure.
tulivyozoea.
Yeah.
Classic kidogo nini, na code ni nyeusi, gold pamoja na white. Kwa hiyo ilikuwa uvae nyeusi ama uvae white ama gold ni wewe sasa, ama uchanganye zote hizo tatu kwa pamoja. Kwa hiyo ilibidi kidogo tuende extra, tusiwe kikawaida kawaida.
Mlitendea haki show.
Kumbe mimi niogopa tu kuvaa nyeupe.
Na mlienda extra mile.
Mimi nilimwambia huyu, nikamwambia je vaa white.
Eh? Mimi najua black tu na gold.
Akasema no gold, nikamwambia white. Basi nikamtafutia raba ambayo ina white, ambayo ni Jordan. Yeah, Jordan ina white kidogo, black.
Lazima umention hadi wewe ndio mwenyewe kwenye shughuli hiyo.
Umeona? Yeah, mimi si ndo mwenyewe.
Kwa hiyo kwa ufupi muonekano wote wa Sky wa siku ya jana ulisimamia wewe.
Yeah, nilisimamia mimi show.
Shout out to you.
Thank you.
Kwa sisi tunaojua obvious sikuhitaji kujua, ni kuuliza nilikuwa najua.
Bahati mbaya mimi sipendagi picha, kwa hiyo sikupiga picha yoyote.
Kabisa na sikuona.
Yeah.
Yeah. Hata mimi mwenyewe tu kujipiga, yani mwenyewe sijapiga.
Ulipotoka nyumbani moja kwa moja mpaka umerudi.
Huwa tunagombana sana na Baby Sky.
Yani Seriously, yani umependeza vizuri, unaambia, "Hebu tupige picha." Yani bora tu usimwambie hebu tupige picha. Yani no, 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 bora tu upige mwenyewe umwache, kwa sababu atakuharibia picha.
Mpige tu ghafla.
Hata kutabasamu hamna, kwa sababu yani is like kama unamlazimisha. Kwa hiyo mimi naonaga tu
Spendi.
He is not friendly with
ya nini sasa?
I'm not friendly with
Yeah, naona ya nini sasa?
unajua kuna watu wenyewe sio friendly.
pictures.
Huyo sio kama Godi kwamba anaweza akapiga picha 50 kwa siku moja tu. Maana huyo na picha ana balaa, anaweza akajipiga picha 50 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo Sky yani yeye na kamera mweke mbali kabisa.
Yeah, sure.
Okay, so Jumapili ama Jumamosi kuamkia Jumapili kulikuwa kuna tukio kubwa sana ambalo liliandaliwa na lebo ya WCB. Wana msanii wao mpya ambaye anafanya vizuri bana, anaitwa Zuchu. Walikuwa wanamtambulisha sasa rasmi. Walishafanya launch ile ambayo ilikuwa enzi zile za Rona imekomaa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Lakini wakaona kuna haja ya kufanya na watu wakiwepo. Kwa hiyo ndio hiyo imefanyika Mlimani City ambayo iliitwa I'm Zuchu, asante ama thank you, kwa ajili ya kuwashukuru, nashukuru kuwashukuru watu ambao wamemsupport mpaka sasa hivi.
Nashukuru. Asante, nashukuru.
Kwa hiyo ilikuwa ni tukio moja kubwa sana Tanzania, ya mastaa wake wengi walikuwa pale, ukiongozwa na lebo nzima na bosi wao Diamond Platnumz, lakini pia kulikuwa kuna watu wazito, alikuwepo katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Abbas, yes, alikuwepo na wengine, au sio?
Sasa hivi. Yeah.
Mimi nilikuwepo, Esco ambaye hayuko hapa alikuwepo pamoja na Chris Favors. Kwa hiyo lakini pia wale ambao walitazama kupitia kwenye TV na kwenye YouTube hawakukosa pia. Wewe God ulifuatilia vizuri kabisa kupitia YouTube na uliona numbers ambazo walipiga.
Yani of course, yani mentally ndio nilikuwa home.
Yeah.
Yani physical nilikuwa home, lakini mentally nilikuwa Mlimani City ndani kabisa.
Okay.
Sababu nilikuwa naangalia kila linaloendelea, alafu nilikuwa mbaya sasa. Nilikuwa nimeweka kabisa huku radio nasikiza na radio na huku nasikiza. Yani sitaki kupitwa na kitu. Maana kuna wakati mwingine wakiweka online wana inachelewa.
Inachelewa.
Kwa hiyo linaanzia huko kwenye radio alafu inafuata huko. Kwa hiyo nilifuatilia perpendicular. Na nimefuatilia kweli kweli, na nilikuwa naangalia ile watu walikuwa wanapanda wanashuka 14,000, 15, 16, 20, 24, 28, 27, 20 ngapi. Kwa kweli Watanzania wote kwa wale wanaofuatilia wameshuhudia, na kila mtu ana lake la kuzungumza.
Yeah. Kila mtu ana lake la kuzungumza.
Sisi tuta summarize
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ilitokea.
mengi mno
Yes, ambayo tutajadili hapa,
Yeah.
haswa,
kitu gani ambacho kilikuwa kizuri, kitu gani kilikuwa kimeboa,
nani alivunja, nani alipiga ukopolo, yote tutazungumza hapa.
Yeah.
au sio? So mimi nianze kutoa experience ya nilivyofika, sababu nilifika watu washaanza kuingia pale. Nilipofika mimi ni wakati nasubiria kuingia, ndio aliingia Mbosso, akaja Lavalava, alafu akaja Rayvanny pamoja na Gigy Money. Sasa kulikuwa kuna watu mashabiki ambao wamekaa kwenye uzio ambao uliwekwa, ambao walitaka kujumuika na wengine lakini hawakuwa na kiingilio.
Waliotoa wa fence ile ya chuma barrier.
Sasa kila msanii alipokuwa anakuja, shangwe lililokuwa linatokea. Sasa mimi ambacho nilikuwa nakiona hapo, nilikuwa nasema industry ya Bongo Flava ina pesa.
Sure.
Ni namna tu ya kuweza kuwafanya hawa waweze kuingia na kulipa hata kama 10,000 au 5,000.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Lakini wanawapenda wasanii wao. Yaani kashuka Mbosso hivi, ile shangwe ambalo Mbosso, yani hatari.
Hapo hawa afford 50,000 kulipa.
Unaona? Unajua WCB wanavyopendwa, lakini amekuja Gigy Money pale, yuko na Huncho, mzee wa Uchebe mwenye ndevu zake. Shangwe kama lote, wamepiga zao njano zile, shangwe la kutosha. So ndani kulikuwa kuna taratibu mzuri sana, kulikuwa kuna walinzi wa kawaida, lakini kuna walinzi wa Suma JKT wale wako strict, they mean strict business. Hawataki utani wale.
Wanafuata maagizo waliopewa.
Wanafuata maagizo waliopewa, hawataki mchezo. Unaona eh? Kwa hiyo palikuwa pamepambwa vizuri sana. Ukipita pale ndani kuna unazunguka hivi, unaingia ukumbi umejaa vizuri. Kwenye ukumbi mle ndani kuna picha za Zuchu zime mbalimbali zimewekwa kwenye mabango makubwa kama hivi, lakini yenyewe ni nini tuseme ni horizontal, No, ni vertical.
Vertical.
Vertical si ndio hivi? Wima.
Wima ya.
Yes. Nyingi sana picha kali zimepigwa zimewekwa ukutani. Yaani kama 20 zimezunguka hivi.
Yaani ukiingia hutaki kuuliza shughuli ya nani.
Alafu mle rangi ambayo iko imetawala ni black, gold, kidogo white, lakini zaidi black ndio ilikuwa kulikuwa kuna siti za kawaida VIP, VVVIP na zingine. Kwa hiyo kwa ufupi ukumbi ulikuwa umenoga.
Umenoga, umependeza.
Ukumbi ulikuwa umenoga. Kulikuwa na burudani mbili tatu. Haya nawaambia ni wale ambao wa nje hawakuwa wanayaona.
Wanayaona ya.
Unaona eh?
Hawakuwepo ndani.
Hawakuwepo ndani, lakini sisi tulikuwepo pale. Kuna kitu kimoja kilitokea. Kulikuwa kuna mtu alifanya comedy, Deo. Deo ni mchekeshaji mzuri sana, isha kumhoji hapa. Lakini kwa mara ya kwanza Deo hiyo Jumamosi hiyo hakuna aliyecheka.
Walichemka.
They were so rude. Hii audience ilikuwa so rude.
Mpaka unajiuliza hiyo audience sio ya kwake au imekuwaje? Yaani unajiuliza mara mbili.
Imagine comedian na sio, and trust me, alichokuwa anaongea sio kwamba hakikuwa funny. I mean angeweza kufanya zaidi ya pale.
It was fun, mimi nilikuwa namuona, ndio ila nilikuwa nashangaa sisikii vicheko.
Like it was funny. Hakuna aliyekuwa anacheka.
Kwa nini?
Eh?
Ndio
Kwa nini?
Ile audience
anajiuliza na yeye.
Amebuma.
ilikuwa ngumu kuiplease ile.
Yaani hiyo audience sio yake.
Au labda ni audience ambayo
It happens tu,
it
Mimi nafikiri
inatokea.
happens
kwa mimi ninachokifikiria haikuwa mahala pake.
Yeah.
Kwa sababu ya
kwenye comedy.
Yeah, I think.
nafikiri yani ile
But lakini ni tukio la kufurahi lile.
ndiyo ni tukio la furaha, lakini tukio ambalo linahusu nafikiri kwa sababu ilikuwa ni siku ya Zuchu ya mziki.
Mziki. Watu they want to see mtu ana
Umeelewa?
Ana
perform.
Yani watu akilini mwao tayari walijiwekea kwamba wanaenda pale wanapokea entertainment wanayoipata, burudani wanayoipata ni
perform.
Yaani kwa ufupi anachozungumza yeye ni kwamba watu walishakuwa disappointed.
ya mziki.
Muda umeshakwenda saa 4, jamaa amepanda pale, watu wanataka kumuona
Moyo. Moyo.
Kwanza walianza saa ngapi?
Zuchu, Zuchu hajafika. Zuchu mwenyewe kaingia saa 4 usiku. Kwa hiyo watu walikuwa, lakini nafikiri kama ingekuwa imeanza ile red carpet labda saa 12, saa 1, yule amepanda kule saa 2, mimi na uhakika watu wangecheka. Kwa sababu audience ni ile ile, wale wale ndio wacheka tu ndio humo humo yani kuna watu wacheka tu wako mule, lakini watu walikuwa walishakuwa disappointed pale pale, walikuwa wanaangalia wanataka kumuona Zuchu ana perform. Kwa hiyo mchizi kachekesha kachekesha. Kwanza alianza kabla yeye alianza yule MC anaitwa MC Mandevu yule.
Yeah.
Alienda pale akazungumza, mimi sijui na bichwa kubwa, sijui na mandevu, sijui na nini. Watu yani kwa ufupi walioenda kwenye comedy, comedians wa kuchekesha pale walikosa audience kabisa.
Yeah.
Sijajua kwa nini.
Ndio hiyo tunazungumza kwamba utayari kwamba watu tayari walijiweka kwenye mazingira kwamba kupokea burudani ya mziki.
Huenda ikawa hiyo ndio sababu. Huona ile ya comedy.
Wewe unaletea comedy. Kwa hiyo yani mimi nafikiri yani walikosea kwenye hilo walikosea.
The guy was very disappointed.
Walikosea, yeah, I think
Kwenye choice ya hiyo kwamba kuweka comedy sehemu ambayo watu wanakuja kwa ajili ya burudani ya mziki, kuweka tena comedy. Labda hiyo show hiyo ya comedy afu kupatikane na watu wanaimba. At least hapo inaweza nani. Lakini mimi nafikiri ni wrong choice ya hiyo.
Mimi naujua na uhakika audience ni wale wale tu, watu walikuwa washakuwa disappointed tu kwamba they didn't expect him. Wao walikuwa wanataka kumuona vile. Lakini kama ungekuwa ufuata utaratibu, angepata mbona mashow mengine makubwa maana zile zilikuwa za utangulizi. Hata walikuwa wao show kulikuwa na sura ngeni ambazo sasa sizijui, zilikuwa zinaanza kuperform wakati huko watu wanaendelea na red carpet taratibu taratibu, na wao ndio walipata hizo nafasi. Lakini watu walikuwa na picha yao nyingine kabisa.
Kwa nani hii huyu yeye alienda ku perform pale kabla ya watu wote, ama yeye ndo alianza?
Hao watu washakuwa packed.
eh?
Ukumbi ushakuwa packed.
Yani yeye ndo alikuwa wa kwanza kuperform?
No, zilikuwepo.
Sidhani. Kulikuwa na nani zingine, yeah.
I think kama angekuwa wa kwanza kuperform, yeye ndo anaanza kuperform, yani ile tufungue kwa comedy kidogo, nadhani watu wange respond. Kwa sababu hapa tayari walikuwa wamesha perform watu, then akaingia yeye. Si ndio?
Nafikiri atakuwa anajibu hilo kwa sahihi.
Sikumbuki, maana mimi niliingia ilikuwa ishaanza.
Walianza kuperform watu, mimi nimeweza kufuatilia, imeanza na sura ngeni ngeni wana
Yeah.
So I think
perform nyimbo. Hata yule binti kile binti anaitwa nani?
Au yule anapigaga saxophone, yeah. Kupiga violin yule. Yes, kaliperform kabla yake.
Kaliperform, unaona wale ndio walikuwa wameanza kutanguliza. Alipotoka yeye nafikiri wakaingia MC Mandevu, kutoka yeye akaingia Deo.
Yeah.
Kitu ambacho mi nakiona hapo, unajua kuna aina ya wachekeshaji ambao Inaweza kuwa humjui, lakini ukakutana naye siku ya kwanza akakuchekesha ukacheka.
Yeah.
Na kuna watu wanacheka mtu fulani akiongea kwa sababu wanamfahamu. Kwa hiyo kutokana na mazoea wanaamini
Yes. Ile audience ilikuwa kama imfahamu.
Ilikuwa haimfahamu.
Hicho ndo tunachokiona kwa sababu
Yeah.
Lakini ni mtu ambaye anafanya comedy.
of course
Yeah.
Sio anafanya comedy tu, anachekesha.
anafanya comedy, lakini sio kila mtu anaenda kwenye show ya Cheka Tu, unanielewa? Yule anafanya kwenye show ya Cheka Tu, show ambayo mimi sijawahi kuhudhuria binafsi ukiniambia. Unaelewa?
Hata mimi sijawahi.
Namfahamu Deo kwa sababu nafuatilia industry.
Naiona tu
Ila kuna mtu mwingine ambaye hajui chochote kuhusiana na Cheka Tu ama anaisikia na hajawahi pengine kuhudhuria wala hamfahamu Deo. Kwa unaweza kashangaa unaongea, unajaribu kuchekesha, mtu asicheke kwa sababu hakujui, unanielewa? Na asilimia kubwa kama unavyosema, watu waliokwenda pale walienda kusikiliza muziki.
Yes.
Mind you, kwa nini Baba Levo alivyopanda alichekesha watu?
Yeah.
Baba Levo ni msanii.
Mm.
Na tukio la kuja pale alikuwa surprise,
Na wanamfahamu.
Yes.
wanamfahamu.
Ah.
Yes.
Unanielewa? Sio kwamba aliongea vitu vya kuchekesha sana, lakini kwa sababu yale mazoea jamaa anaongeaga pumba na nini, basi mtu mwingine hata tu akimuona, hata kama hajachekesha,
Na ile audience yake.
Walijiandaa.
Hajacheka anacheka.
direct mtu anacheka.
Alafu ile audience ya kwake.
Yeah. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ilikuwa ni sio sehemu sahihi sana kwake Deo, ama labda angetangazwa mapema, pengine wale watu wa mashabiki zake wangejua kwamba
Ehe.
Wangekata tiketi
yupo,
Kama
kwenda kumuona.
wangeingia.
yeah.
Kwa hiyo kidogo angeweza kupata hiyo love.
Kwani hawakutangaza kwamba atakuwepo nani?
That makes sense.
No, wale hawakutangaza.
No, haikuwa hivyo.
Wote hawakutangaza.
Haikuwa kwamba eti kuna nani ataperform, haikuwa hivyo.
Hawakutangaza.
Lakini mimi I'm sure kama angekuwa wa kwanza kufungua lile dimba, kufungua ule ukumbi, yani kuwakaribisha watu,
Mm.
Chris point yake ndio ya msingi.
mimi
Mwana na Eli.
na
Ile audience haikuwa yake kabisa. Wale sio Cheka Tu. Kwa sababu mule waliojaa ni bongo na hawa wa Instagram hawa.
Why? Ndio.
Unajua Cheka Tu ina audience wake. Na ndio maana unaona jamaa leo wakiandaa nani anaitwa yule CEO wa Cheka Tu nani anaitwa? CEO wa Cheka Tu anaitwa nani?
Anaitwa Koi MC, Koi.
Koi. Wakijazaga wale nani inakuwa imepaki, unajua eh? Kwa sababu wana audience yao. Kwa hiyo ile haikuwa audience yao. Ya, nafikiri hilo ndio litakuwa kilichotokea.
Yeah.
Haikuwa audience yao.
Changamoto ilikuwa hivyo, lakini kuonesha kwamba ile audience ilikuwa ngumu, Lava Lava na hits zake zote zile alistruggle pia kuweza kuwafurahisha wale watu waliokuwa mle.
Yeah, sure.
Alikuja kuokolewa na Meja Kunta.
Meja Kunta.
Uliona pia na wewe?
Nyimbo yao. Nimeona Meja Kunta baada ya kuanza kuelezea tu watu kuna mapenzi, watu wamewasaliti sijui na nini, alivuliamsha tu lile dude lile.
Do.
Sasa pale unajulikana kabisa bwana. Huyu sio Lava Lava, huyu Meja Kunta. Umeona shughuli eh? Ndio hiyo audience ilivyokuwa ngumu.
Kwa hiyo nakwambia niue, niue mama niue imebuma.
Hakuna kitu. Hiyo tu ndio ngoma iliinua. Yaani ngoma moja tu aliperform karibu ngoma tatu pale.
Ile audience ilikuwa ngumu wewe.
Ala.
Ndio ujue.
Nani alikuwa amevaa kama ninja anavyovaaga vile.
nani?
Yeye Lava Lava.
Lava lava kuna
Lava Lava.
Ruka ruka huku na kule.
Na kule jasho linamtoka.
Wapi?
Jamaa wamwangalia.
Watu wanamcheki tu.
Hakuna shangwe
Amna.
Ala.
maana
Shangwe ilikuja baada ya Meja Kunta kuja.
kuingia.
Kuimba ile ngoma Meja Kunta kuingia.
Yeah.
kuna mshikaji wangu bwana mmoja yupo Sweden, anampenda sana Lava Lava. Yaani anavovaga ninja vile.
Yeah.
Yeye ndo anampenda yani vile vile anavovaa ninja. Yaani sasa da ukimwambia kwamba Lava Lava jana kachemsha, nafikiri da
Yeah.
Atakuwa very disappointed.
atakuwa very disappointed.
Atakuwa disappointed.
Kila siku namwambia kwamba yule bwana sasa hivi ka relax sana, mziki haujauchukulia serious kama
Jana atakuwa kwa ufupi anatakiwa ajipange.
vile ambao watu walimtegemea kwamba angetoka.
Sure.
Umeona? Kwa hiyo ka relax sana Lava Lava sasa hivi.
Of course Gigi pia aliperform, lakini ilikuwa ni zile show za kawaida za changamsha genge, kupeleka muda mambo yaende.
Za awali. Za changamsha genge ndo za mwanzo kabisa. Yeah.
Yeah, na alivyokuwa amevaa vile, tutaongea hizo dressing baadaye.
Yeah. Yeah.
Discord.
Au sio?
Lord have mercy.
Yeah.
Kabisa.
So of course show ilikuja sasa kuanza pale ambapo mwenye show mwenyewe Zuchu alipoingia. Alafu Watanzania wana kitu kimoja nimegundua. Wao wanajiandaa kisaikolojia, hapa tumeenda kwa ajili fulani,
Kwa mtu fulani.
Ni
Yes.
hapa tumeenda kwa Zuchu. Hawa wengine wanaokuja wanatambulishwa, wananini hawa?
Basi ma MC pale wanaenda wajitambulisha wanafanya
Wafanye waende. Yani pale,
Sio namtaka yani.
yani inakuwa hivi kwamba hawa wengine ambao wanakuja kuperform wa nini, hawa wanafungua tu njia, wanasafisha, wanasema wanasafisha
yes.
barabara.
stage.
Yeah.
Yeah.
Wanaisafisha. Lakini wao akili yao wameiseti, wamejiandaa kumsubiria yule aliyewafanya wawepo pale.
Wawepo pale, sure.
Yeah.
Unaona, yule aliyewafanya wawepo pale. Kwa hiyo mimi sishangai hata hizo shangwe mlikuwa hamzisikii kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wana perform, lakini niseme tu kwamba wao walikuwa wanamsubiria yule aliyewapeleka pale.
Zuchu.
Yeah.
Na ndio maana Mi mwenyewe nilihisi tofauti baada ya Zuchu kuanza, akasema okay, show imeanza sasa.
Mm.
Yani niliona hiyo tofauti, yes.
Hata wewe
Yani kama kujitengeneza shati sasa kwamba show imeanza.
Mm. Eh. Eh.
Unaweka koa vizuri.
unaweka kola vizuri.
Afu uzuri Zuchu alikuwa amejiandaa vizuri sana, wale dancers wake waliokuwa nao, waliompa company na nini.
Yeah.
Kwa hiyo pale ndipo ambapo niliona kwamba show imeanza. Huko nje yenyewe mlipata vibe gani baada ya kusikia Zuchu ameanza? Kwa sababu kwa kawaida unaweza kukuta watu sasa ndo tunaingia sasa, labda nini ile foleni inaanza kwenda kasi.
Na ni hii alivyoingia Zuchu,
Huyu kwanza, huyu wa nje.
Okay,
Nataka wa nje alikuwa pale afu
hata sisi tulikuwa tunaangalia nyumbani ni wa nje.
no, nasema huyu aliyekuwa nje pale kwenye mlango.
Nataka nimsikilize.
unajua show imechelewa kuanza, sio?
Yeah.
Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wamelipa viingilio, walioalikwa, walikuwa washaingia mapema sana. Na wahusika wenyewe ambao ndio wenye show wakawa wamefika nje ya muda kidogo.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kawaida kidogo kwa kumesha poa, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi walikuwa washaenda ndani. Kwa hiyo hakukuwa na movement kusema zile purukushani za watu kuwahi sana, hapana, kwa sababu show yenyewe imeanza mida mibovu nasema.
Kama wenyewe walivyosema show saa 1, alafu performance ikaanza saa 5 si saa 6.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwa mazingira fulani hivi yamepoa poa, ingawa mashabiki sasa nje ambao walishindwa kuafford kile kiingilio cha 50,000 na kuendelea, hao ndio walibidi sasa wasikilizie muziki kwa nje.
Okay. Yeah. Yeah.
Of course nao walikuwa wanapatiliwa huku nje, ilikuwa inaendelea. Wamekesha mwanzo mwisho.
Mpaka je imeisha.
Kwanza wamewahi kufika tangu saa 12, maana sisi tuko pale saa 12 kasoro hivi.
Yeah.
Yeah.
Tuko pale tumewakuta baadhi washaanza kusogea, wamejipanga upande wa pili na upande huu. Unajua kulitengenezwa uzio pale, kwa hiyo wale walikuwa wanazuiliwa na ule uzio hawawezi kuingia kwenye red carpet. Kwa hiyo wao wamekaa kutoka huo muda mpaka wanamshuhudia Diamond, Zuchu, wasanii wote wanaingia, wageni wanaingia, wapo pale nje. Show inaanza, wako pale nje.
Mm.
Vituko nini, na unajua kwa pale Mlimani City kama umeshahudhuria, ukikaa nje hata kama muziki unapigwa ndani, huku nje unasikia kinachoendelea.
Yeah.
Yaani ulikuwa ukikaa huku unaweza kujua huyu ni fulani yuko kwenye stage, kuna muda Shilole akawa anazingua, anasikika mpaka nje.
Mm.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mpaka Zuchu anaanza kuperform, of course kuna maneno mengi ya mashabiki ambao walikuja pale kushow love kwa ajili yake, ilikuwa inaendelea huku nje. Na ile mihemuko sasa ya wengi wakitamani waone kilichopo ndani.
Wangekuwepo, yeah.
Yeah, kwa hiyo wengi asilimia kubwa walikuwa na simu zao pale nje. Kuna mwingine yuko live YouTube wanaona tu nini ambacho kinaendelea ndani.
Kinaendelea kule ndani.
Okay.
Yeah.
Yeah. Ehe. Wewe ulikuwa nje kwenye simu.
Nje kwenye simu. Tupe hapo.
Nilipokuwa nje kwenye
Kwenye simu.
Ama kwenye TV.
Mm.
simu.
Mm. Mm.
Yeah.
Alivyoingia Zuchu kuperform pale kwenye stage, yani hata YouTube comment zilikuwa zinamiminika.
Mm.
Yani unaona kabisa sasa watu walikuwa wanamsubiria huyu.
Yeah.
Mm.
Watu walikuwa wanasubiri kumuona Zuchu kwa sababu nadhani kila mtu alikuwa anataka alikuwa anatamani kumuona Zuchu na pia kumsikia akiimba live.
Yeah.
Umeona eh? Hiyo ndo ilikuwa excitement ya mtu. Yani ile subira sasa alivyoingia ndo sasa sasa show ndo inaanza, na hata zile comment zilikuwa zinapanda nyingi. Yani zinapita kama vile mawimbi ya yale madogo madogo ya baharini yanavyoenda, yanaenda umeona eh?
Mm.
Ndivyo ilivyokuwa hata kwenye live ya YouTube.
Okay.
Yeah.
Na, ni wasifie sana bendi iliyokuwa inacheza pale. Alikuwa anatajwa sana Nasdaq sababu yuko kwenye piano na wengine nadhani ndio alikuwa, sababu yeye ni producer pia, kwa hiyo anajua vingi. Bendi ambayo iliongoza na Nasda na wengine. Bendi ilikuwa noma sana. Muziki niliokuwa nausikia jana kwenye stage nilikuwa nafurahi.
Mm.
Mimi ni mpenzi mkubwa sana wa nyimbo wa
Wa live.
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 Live music.
Nilifurahi.
Mm.
Nilikuwa nasikia mziki mzuri. Hawa jamaa walijipanga kweli kweli. Kama ni mazoezi walifanya kweli kweli.
Mm.
Na kama ambavyo ninyi wenyewe mliona vibe mlolipata wakati mnaangalia kwenye YouTube ama kwenye TV, pindi ambapo Mbosso ameingia kujumuika na Zuchu kutumbuiza, hapo ndipo nikagundua kwamba
Na Zuchu kwenye stage.
Mbosso anapendwa.
Mbosso anapendwa.
Na uko mbali, uko umeanza mbali. Alivyokuwa anashuka kwenye gari pale nje parking, Anashuka mpaka anaingia aisee, sio watu wale, mpaka nikasema hawa mabodyguard wamwangalie sana, manake yani watu walikuwa wengi, zile shangwe.
Yeah, hatari.
Nikasema Mbosso ni kijana ambaye anapendwa sana sana
The next big thing.
Yeah.
Kabisa
Na
sana.
kabisa.
amethibitisha sasa kwenye stage
Kwenye stage jana
Yeah.
kumsaidia kwa sababu uimbaji wa Zuchu umekuwa inspired sana na uimbaji wa Mbosso.
na Mbosso.
Wa Mbosso,
Yeah.
Na mara nyingi wao wanasifiana hivyo na nini.
yes. Yeah. Na ndio maana hata alivyokuwa na ujiwa alikuwa anaongea, anasema kwamba alikuwa anasema kwamba amini Zuchu anamshukuru sana Mbosso. Umeona? Anasema mimi sijui ni kitu gani ninakifanya kwake, lakini najua naamini kwamba yeye anaamini kwamba nina impact kubwa sana kwenye mziki wake.
Yeah.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo waliperform ule wimbo wa pamoja, si ndio? Unaitwaje ule? Ule ambao ulianza mwishoni ukapigwa sebeni.
Unaitwa nani Zuchu na Mbosso unaitwa
Anyway, utaukumbuka baadaye. Sawa, ulikuwa na usema ndio maana nimekuuliza. Naona kama jina limekutoka. Okay. So mle ndani kwenye ukumbi wakati hawa vijana wanatumbuiza, ukumbi uliruka na ndio kwa mara ya kwanza watu wakaanza kusimama na kwenda kutuza, kufanyaje, pale mbele pakawa pamejaa watu, wamejaa hivi. Unaona eh? Kwa hiyo nilichokiona kwanza kwa upande wa Zuchu ni kwamba huyu msichana yuko ready.
Unaitwa Ashua.
Ashua.
Yes.
Yes, walikuwa wana perform Ashua. Na kwa kawaida Ashua Mbosso kuna ule wimbo original. Mbosso anaimba verse ndefu hivi.
Mbosso ndo anaanza. Mimi mwenyewe mpaka unajua nimeshangaa kwenye live ameimba so hata nani wale Zuchu wakati anahojiwa alisema kwamba kila nyimbo itapigwa sio zaidi ya dakika 5.
Ameimba muda mrefu sana. Yeah.
Yaani ya live imekuwa extended kuliko original.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Maana Mbosso ameimba kipande kirefu karibu dakika 3 sijui mpaka anapokuja kuingia Zuchu.
Sana sana. Yes.
Na almost Mbosso ndo alikuwa ametawala mule, umeona?
Yeah, yeah.
Maana kulikuwa na mapigo tofauti tofauti ya kule wanaopiga drums walikuwa wanabadilisha. Kwa hiyo ngoma ikawa imeonekana ndefu yani.
Kwa ikaonekana ndefu na kwa sababu pia waliingiza zile sebene na nini.
Sebene nini, kwa hiyo ngoma unaona ameperform karibu dakika 10 sijui.
Yeah.
Na walipeleka kwa sababu watu walikuwa na vibe sio la nchi hii.
Vibe lilikuwa sio la nchi hii, na kiukweli I say nimsifie tu pia na aliyekuwa anamvalisha Zuchu kwa sababu hakutaka kujiachia sana.
Mobero.
No, hakutaka kuona aibu sana. Alivaa nguo za show.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu muziki bana ukionea aibu sometime huwezi fika popote.
Yeah, kabisa Gigi kila siku anasemaga lazima ujichetue yani ujue akili kuna baadhi ya waya wanabidi uzichomoe.
Nimesikia hapo kama amemtaja nani?
Mobero.
Alomvesha Zuchu nani?
Mobero.
Hamisa. Tia swaga kidogo.
Mobeto.
Oh, sikia swaga hiyo.
Mobero.
Mabore.
Sawa sawa.
Mobero.
I think performance ilikuwa nzuri, ilikuwa
Mobero.
Yeah.
poa. Kila mtu kwa kweli anampongeza Zuchu alichokifanya. Lakini sasa kama ambavyo unajua, performance na nini huwa sio kitu ambacho kwenye mitandao kinazungumzwa sana.
Yeah.
Yeah.
Lakini
Bali matukio mengine tu ya ziada.
Mengine, yani watu wanatoka kwenye show
Nazungumza.
Yes, yeah.
wanahamia kwenye matukio mengine yaliyokuwepo kwenye show.
Wanahamia kwenye matukio mengine, wanasahau kabisa kwamba kuna show ambayo ndo main ile wanatakiwa waizungumzie.
Yes. Yeah.
Watanzania ni watu wazuri sana kuskani eneo la tukio.
Yeah.
Yes.
Yaani kwamba pamoja kuna event fulani, lakini wao concentration yao ni matukio mengine
Wanaangalia, wana concentrate.
Nje ya lile event.
yanaitwa matukio ya nyongeza yanayotokea pembezoni mwa tukio.
Yeah.
Matukio.
Umeelewa?
Hayo ndio yana trend.
Hiyo ndo Tanzania tuna, yani
Rudia tena nini?
Matukio ya nyongeza yanayotokea nje.
matukio ya nyongeza nje ya tukio yenyewe halisi. Umeelewa? Kwa hiyo kama kuna tukio pale, wao wanaangalia matukio ya nyongeza ya pembeni, pembezoni pembezoni huko, kama kuna tukio ya nyongeza, kama nani yuko na nani, nani anacheza na nani, nani yuko na nani.
Exactly. Na ndicho kilichotokea.
Na ndio ambacho kilichotokea. Kwa
Na kuna watu wengine wengine wako pale hawaangalii hata kwenye stage ule Zuchu anaperform, wanamwangalia kumbe fulani yuko na fulani.
hiyo hata na ndio maana ukiuliza kwamba mtu kwamba Zuchu, performance ya Zuchu kama Zuchu, toa comment, unatoa
Toa comment. Hana comment.
People don't talk about it.
unaenda hawezi kuongea hivyo,
Hana, hawezi
Yeah.
hawezi kuongea.
kuongea kwa sababu alikuwa na concentrate na vitu vingine kabisa.
Mimi kwa jinsi mimi nilichokiona kwamba kwanza kabisa watu kwanza wanaanza kuisifia kwamba moja ya performance kama alivyoitaja Sky ya Zuchu na Mbosso ni moja ya performance kali
Na Mbosso.
Kuliko.
Ambayo katika event ile imetokea.
Yeah.
Sure.
Yaani ile ndo kila mtu anaizungumzia kwa sababu ile imeondoa watu wametoka kwenye viti wamekuja kwenye nani Kwenye stage front kucheza.
Kwenye stage.
Mpaka Mbosso mwenyewe nafikiri Diamond kaandika chini akamwambia, da ndugu yangu mazoezi unataka kufanya mechi.
Umepewa lift na bonyeza jioni.
Kwa sababu Mbosso, kwa sababu kama alipania, na ndio maana nikaona comment moja anasema hivi, wanakwambia bora WCB ungesema kwamba Zuchu anaumwa
alafu akapiga show Mbosso. Yeah.
Kwa jinsi alivyoitendea haki. Kwa hiyo unazungumza kwamba ni show ambayo peke yake ndio imetrend hiyo, lakini matukio mengine kama kawaida yale ya pembezoni pembezoni.
Na tukio kubwa kabisa ambalo liliteka hisia za wengi mle ndani wakati ambapo performance inaendelea pale, Wema Sepetu, Diamond alikuwa shapanda mbele, yuko na kina Salam na nani, so Wema akanyanyuka pole pole, nikawa nasema I know what is going to happen hapa. Wema ile anaenda kwanza, alisimama sehemu kama anajifikiria fikiria hivi, akaendelea, kaenda akaenda, nikajua tu hapa lazima kile anachokifikiria, are you thinking what I'm thinking? Ndio hiyo sasa. Kaenda kaenda pale. Sasa kwa sababu mimi nilikuwa mbali, nimekuja kuelewa baadaye baada ya kuziona zile clips za waliokuwa karibu. Salam alianza, Wema alianza kucheza na Salam. Alafu Salam akamshika mkono akampeleka
Akamsogeza kwa Diamond.
Akaingia Mrisho Mpoto akazuia.
Mrisho Mpoto akaingia kati, akamrudisha kama nyuma, anamrudisha Diamond vile anaambia a. Alafu Salamu akarudi tena akamshika mkono, akamsogeza tena kwa Diamond, ndo akaanza kucheza.
Nikisikia shangwe kidogo.
Yaani Wema Maana alipata opportunity mpaka mara mwisho niliona wakati wanaondoka nje.
mimi nikisikia shangwe.
Katangulia Wema na Lulu Diva. Wakati kila mtu na issue zake. Diamond naye akawa anatoka, wakati kutoka Wema akasimama pembeni kule, Diamond naye ndo anatoka hivi. Akamfuata tena akamhagi. Watu kunje.
Kwa sababu moja ya shangwe ambayo imetokea katika ukumbi ule ni hiyo ya Diamond kucheza na Wema.
Yeah.
Bonge moja la shangwe una. Yaani kwamba
Afu amecheza kidogo sana.
Kidogo, kidogo
lakini sasa tayari watu hadi pale doti zinaunganishwa tu.
Yeah.
Doti zinaunganishwa tu. Waswahili jamani, sisi tuna mambo. Yaani usicheze na X sasa hivi. Hadi watu wakijua kiporo kinapashwa moto.
Diamond si single boy.
Diamond si single.
Na ndio maana nakwambia watu wakijua
Na ndio maana alisema, jamani, aliposti kabisa Instagram. Natafuta mtu wa kuingia naye, wa kuingia naye red carpet ni nani?
Red carpet. Na mwisho wa siku akaingia
Unaona?
Na Zuchu.
Akaingia
Unaona? Akaingia na msanii wake.
Yeah.
Yeah.
Lakini ilikuwa inatarajiwa kabisa kwamba Wema akikutana na Diamond lazima Lazima hiyo ndio itakuwa peak.
Anything can happen.
Yeah, of course.
Alafu mengine ndio yanafuatia.
Yanafuata, ni kweli kabisa.
Unaona?
Ni kweli.
So you can see how powerful hawa watu wakikutana wanavyokuwa.
Yeah,
Yani wanateka tukio zima sasa kutoka muda huo, baada ya ile muda lile kumbatio la Diamond na Wema, kutoka hapo Instagram pakachafuka.
Yeah.
Amechafuka vibaya mno.
Yani kutoka hapo Instagram pakachafuka, wakasahau sasa hata kuongelea performance ya Zuchu na vitu vingine vilivyokuwa vinaendelea pale stejini. Watu wakawa wameconcentrate kwenye kumbatio la Wema na Diamond. Unaona, watu wakawa yani ni video nini. Chris anataka kusema kitu.
Unajua, jana Mlimani City kulikuwa na King na Queen. Kibongobongo.
Yes.
Diamond ndo mfalme kwa maana ya numbers.
Yeah.
Yes.
Mwenye wafuasi wengi.
Yeah.
Wema Kwa wanaume, yes.
Kwa wanaume. Yeah.
Wema kwa wanawake, yeye ndo queen. Hakuna mtu anayemgusa kwa numbers huko social media na sehemu zingine.
Labda uvuke boda kidogo, uende South Africa pale unakutana.
Yeah, labda Yeah, Zari, of course, yeah. Lakini unavyochukua hawa watu ambao wana nguvu ya mashabiki wengi na kuwakutanisha pamoja, kinatokea nini? Umechukua na kuhamisha attention ya industry yote kuipeleka Mlimani City.
Yes.
Kwa hiyo jana nchi nzima wapenda burudani wote ambao wanatumia smartphone, yani as long as wanatumia smartphone, lazima hawa watu unawafahamu.
Wote. Tulikuwa Mlimani City. Yes.
Huwezi ukasema uwafahamu.
Yes.
It's either unawachukia ama unawapenda, lakini unawajua.
Lakini unawajua.
Kwa hiyo lazima jana ulikuwa unafuatilia kilichokuwa kinaendelea Mlimani City.
Yeah.
So Neno moja la mtu maarufu kama huyu anaweza tu hata akaandika chochote, tuseme tu Wema Diamond, chochote kile ambacho pengine kitakuwa kina utata, inakuwa ni story kubwa.
Sure.
Unaona? Jana walivyokutana hawa wawili, hata tu ingetokea wamesalimiana wakashikana tu mkono hivi,
Ingekuwa story.
Ni story
ingekuwa ni story kubwa.
Yeah.
What if walivyofikia kwenye stage ya kuamua
ya
Hiyo
kucheza kabisa,
kucheza, kukumbatiana.
kumbatio.
wame break the internet,
Yes.
Yeah.
watu wote wanazungumza kilichotokea jana.
Yes. Na ukifuatilia na background yao, historical background yao ndio
Yes.
Yeah.
kabisa. Tulikuwa tunaunga doti dada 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 dada.
Ehe. That's right.
Yaani kama gari inavyotaka iliyokuwa na sensa ikiwa narudi nyuma ikitaka kugusa ukuta tu. Ndio wabongo sasa walikuwa wakiona tu Diamond, hata Diamond akipita sehemu nyingine hajagusa Wema, kinakuwa kidogo. Wakiona tu kugusa hapo aise wale watu they are
Yeah, na
Umeona?
very powerful.
kingine ambacho unataka kufahamu ni kwamba hawa watu hawajakutana kwenye matukio kama ya muda mrefu sana.
Yeah.
Na Diamond amekuwa akiandaa matukio kama haya, lakini kwa bahati mbaya Wema anakosa mwaliko.
Yes, sure. Wema anakuwa tokei. Yeah.
Unaona? Nakumbuka Kigoma ilivyozua maneno, anti akaenda mwenzie, unajua anti na Wema ni marafiki. Wema kualiko ikawa na maneno mengi sana. Ukizingatia miaka 10 walikuwa kuna uspecial ama kuna umuhimu wa Wema kuwepo kwa sababu ana mchango vile vile kwenye maisha ya Diamond.
Na ile event walioandaa Mlimani City ile nini?
Yeah.
Casby sijui ilikuwa tueje?
Gatsby.
Ile pale Wema akasema sijui Elisha sijui akumshonea nguo, sijui nguo ilichelewa kwa ya kutokea.
Yeah.
Kwa hiyo jana ilikuwa boom.
Umeona eh. Kwa hiyo jana ile event ndo maana kwa mtu kama Wema alikuwa amemiss sana ile moment kwa muda mrefu sana.
Yeah. Alafu jijini hazijafanyika matukio makubwa kama yale muda mrefu.
Wana
Kwa hiyo jamaa.
Na yeye ndio master mwa shughuli ile kwenye red carpet.
komentiana huko Instagram na Diamond, na Wema amejaribu kuonesha hilo kwamba Diamond ni mtu ambaye special sana kwenye moyo wake.
Sure.
Amekiri wazi bila kuficha wala nini.
Yeah.
Anapopata chance kama hii ya kwenda kukutana naye, ulikuwa ni usiku special sana kwa Wema. Na ndio maana unakuta hata kwenye kuvaa aliua sana.
Yes.
Yeah.
Maka alijua
Wengi
Yeah.
anaenda kukutana na king kule, yani king inamkuta.
wameona hilo na iko wazi kwamba alitisha sana kwenye upande wa
Yeah, sana.
Sure, sana sana.
kudress na vitu vingine. Yeah.
Hakuna
Hakuna aliyempunguza.
Kabisa.
Yaani yeye ndio alikuwa ndio queen of the night.
aliyemfikia, hakuna aliyempiku. Na mimi naweza nikasema hawa watu tuseme Wema, Diamond, Hamisa naye akawepo mle ndani. Yaani ni naweza nikasema ni kama ni lottery amewin Diamond kuzikutanisha timu tatu kubwa, kuanzia ya kwake, timu ya Wema na timu ya Hamisa. Amezikutanisha kwa yale matukio ya jana mle ndani, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye hakuna timu hata moja ambaye ameweza kuidisappoint. Sijui mnanielewa mnavyoongea. Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu hilo tukio hilo la Wema, ile kukumbatiana na nini na kucheza naye mziki, ikaja tena kwenye tukio la Hamisa, ile kucheza naye pale na kuanza kugawa hela, kushikana mikono, kufanya nini, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna timu Hamisa walifurahia lile tukio.
Na timu Hamisa sikamvalisha pia Diamond. Kwa hiyo ilianzia hapo.
Umeona? Unaona alifurahia sasa kuanzia kumvalisha, unaona, kumvalisha Diamond mpaka mle ndani kuanza wanacheza ule wimbo tena ilikuwa nani, mama yangu Khadija Kopa ndo alikuwa anaimbisha kata kata kata, si ndio eh?
Umeona za shughuli. Yeah.
Alikuwa anamwambia Hamisa, Hamisa kata kata, huku anamchezea Diamond pale. Kwa hiyo timu Hamisa Diamond kawaleta. Haya, timu Wema Diamond. Kwa hiyo pale kila mtu ametoka amemfurahisha. Yaani amezifurahisha timu zote. Umeona, ameifurahisha timu Hamisa, ameifurahisha timu Wema.
Bado timu moja tu.
Unaona, timu moja tu ndo haikuwepo pale.
Corporate baby mama.
Angekuwepo.
Naomba tuzungumze. Corporate baby mama.
Hapo nikuchekeshe, ngoja niwachekeshe kitu. Jana wakati Wema anaingia, unajua stories za Zari kwamba atakuja kwenye ile event zilianza kusambaa tangu ile siku. Diamond alifanya interview pale Vunja Bei akazungumzia hilo swala.
Yeah. Yeah.
Kwa kuna mashabiki wengine jana pale naamini timu Zari walikuja wakiamini Zari anakuja.
Walikuwa wanamsubiria. Yeah.
Kwa sababu muda ambao Wema anaingia na lile hama alikaa kama kwa dakika ngapi hivi. Tukawa tunasikia maneno Zari huyo, Zari huyo, yani zikaanza hizo.
Akiwa ndani ya gari.
Huyu atakuwa ni Zari, hatujui ni nani anaingia.
Ila hujui nani anatoka mule ndani.
Huyu atakuwa ni Zari na vitu vingine wanaongea wale mashabiki. So unaona kuna watu kabisa pale wamekuja usiku wa jana walikuwa hawaamini kama unaisha bila Zari kufika pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio wametokea aliyotokea, wakashangaa Madam Sepetu anashuka kwenye gari ndo.
Okay. Yaliyotokea. Ambao ni hama walikuwa kwa sababu ile ya team corporate baby mama wakajua ndio alafu kushuka kashuka
Ile hama ndo
Na ndio maana nakwambia hivi, katika timu ambayo jana imekuwa disappointed ni team baby nani, corporate baby mama.
Ruliva na Wema Sepetu. Ndio. Si unaona hata sasa hivi Instagram wanatafuta picha zilizokuwa chafu chafu za kina Hamisa na Wema ndo wanaposti.
Hiyo yani hiyo ndo yani
Timu ile
Wameanza, sijaingia leo Instagram.
tayari.
hiyo ndo imekuwa disappointed kwa sababu watu walijua kabisa Chuma huku kishaanza kuchange kwa ajili ya chuma kurudi. Umeelewa? Kwamba D kashaanza kuchange kwamba chuma kurudi.
Sasa wana
Lakini kwa matukio ya jana kama ilivyosema Bibi Sky, kuna mtu akupameana na mtu
Lakini wale waliokuwa wanahisi anakuja, I think walikuwa hawajui kwamba hawajui South Africa bado hivyo movement
yeah, bado nani.
Bado ndio hapo pia nalo ilikuwa haiwezekani, yeah.
hazijaanza. Kwa hiyo sio rahisi. Yeah. Ilikuwa ni hizo ni ndoto za Alinacha.
Za Alinacha, yeah.
wale bado hawajafungua nani.
Bado.
Bado.
Yeah. Sisi tu ndo tuko tumejiachia vizuri kabisa.
Sure.
So hilo ni tukio ambalo kikweli liliweza kuteka hisia za watu wengi. Na Diamond ameweza kucheza na baby mama wake pamoja na ex wake vizuri kabisa pasipo kugombana.
Yeah.
Alafu uzuri ni kwamba sasa hivi Hamisa na Wema
Yeah. Wema, they are friends.
They are good
wako vizuri. Kwa
Yeah.
friends, yes.
hiyo hakukuwa na shida yoyote.
Yeah.